Jeshi la Syria limelazimika kukimbia eneo la kaskazini mwa mji wa Aleppo kwa kile kinachoitwa ni temporary troop withdrawal baada ya kundi linalotajwa kuwa ni la waasi kuvamia na kuendesha mashambulizi ya kushtukiza dhidi ya vikosi vya serikali. Jeshi la Syria kupitia taarifa yake kwa umma limesema kuwa makumi ya wanajeshi wake wameuawa na wengine kujeruhiwa katika majibizano ya risasi na wanamgambo hao wa kundi la Hay'et Tahrir al-Sham HTS yalipopiganwa katika eneo la Idlib na Aleppo nchini humo. Hata hivyo, jeshi hilo linalomuunga mkono rais wa taifa hilo Bashar al-Assad limesema kuwa limelazimika kuondoka na kupisha wanamgambo hao kwa kile kinachotajwa ni kujipa muda wa kutosha kujipanga ili kujibu mapigo na kuyarejesha maeneo yatakayoporwa na wanamgambo hao, hususan eneo la Idlib na Aleppo. Jeshi hilo limesema wanamgambo hao wa kundi la Hay'et Tahrir al-Sham HTS walivizidi vikosi vya serikali nguvu baada ya kuendesha mashambulizi mfululizo ya kushtukiza kutokea maeneo mbalimbali ya miji hiyo na kuchukua eneo la zaidi ya kilomita 100, jambo lililosababisha ugumu wa vikosi vya ulinzi kujipanga na kuwadhibiti. Jeshi hilo pia limesema wanamgambo hao walikuwa wameshatwaa sehemu kubwa ya mji wa Aleppo. Hata hivyo, makombora yaliyorushwa na wanajeshi yaliyopunguza nguvu na hivyo kuwakwamisha kuweka vituo vyao kila maeneo ya miji hiyo. Mwandishi wa Al Jazeera Rasul Serdar alisema kuwa wanamgambo hao wanashikilia eneo la katikati na kaskazini mashariki mwa Aleppo na wanazidi kutanua wigo kuelekea jiji la Hama nchini Syria. Namnukuu, "Ni jambo la kushangaza kwamba uvamizi huu ulifanyika katika kipindi cha siku 4 tu," amesema mwandishi huyo. Aleppo ambalo ni jiji la pili kwa ukubwa nchini Syria nyuma ya Damascus, ambao ni mji mkuu wa taifa hilo, lilikuwa chini ya usimamizi wa uongozi wa taifa hilo na Rais Bashar al-Assad kwa kipindi cha miaka 8 iliyopita tangu kusitishwa kwa mapigano ya wenyewe kwa wenyewe nchini humo. Kutokana na uvamizi huo wa wanamgambo wa Hay'et Tahrir al-Sham HTS, kikosi cha ulinzi wa anga cha Syria kimesema tayari serikali ya Russia imeingilia kati kwa kutoa msaada wa ndege za kijeshi ili kuimarisha ulinzi wa taifa hilo kutokea angani. Tayari ndege za kivita za Russia zinadaiwa kuendesha mashambulizi mfululizo katika maeneo yaliyotwaliwa na wanamgambo hao, na imeripotiwa kwamba wanamgambo zaidi ya 200 wa kundi la Hay'et Tahrir al-Sham wameuawa katika mashambulizi hayo. Mamlaka nchini Syria zililazimika kufunga uwanja wa ndege wa Aleppo siku ya Jumamosi na kuahirishwa kwa safari za ndege hizo kufuatia uvamizi wa wanamgambo hao. Hay'et Tahrir al-Sham lenye unasaba na kundi la Al-Qaeda linasema tayari limeshaukamata uwanja wa ndege wa kijeshi wa Abu Dhahul uliopo katika mkoa wa Idlib ambao unaunganisha jiji la Aleppo na mji mkuu wa taifa hilo Damascus. Jana Jumamosi, mashuhuda wa uvamizi huo walidai kwamba wanamgambo hao walizingira jiji la Aleppo na kufanya ukaguzi mzito wakiwasaka wanajeshi wa taifa hilo waliokuwa wamekamatwa mateka bila kuwafanyia chochote. Na nukuu, "Usiku wa jana ulikuwa na wafungwa wa kivita wanajeshi wa serikali, lakini walikuwa wakiwakarimu vilivyo na kuwaondoa maeneo haya ili wasipate madhara yoyote," alisema shuhuda huyo. Uvamizi wa kundi hilo la Hay'et Tahrir al-Sham HTS kumeongeza msukumo kwa baadhi ya familia ambazo ziliyakimbia makazi yao kuanza kurejea katika makazi yao baada ya kuyakimbia kukwepa adhabu kutoka kwenye uongozi wa Bashar al-Assad. Kurejea kwa wanamgambo hao kunatajwa kuwa moja ya sababu kubwa zaidi kuwahi kutokea tangu mwaka 2020 Russia iliposaini makubaliano na Uturuki yenye lengo la kumaliza mzozo huo baada ya serikali ya Assad kutoa eneo kubwa la taifa hilo lililokuwa likikaliwa na vinavyoitwa vikundi vya waasi. Tangu makubaliano hayo yafikiwe, Uturuki imekuwa ikiisapoti kundi la waasi lenye makao yake kaskazini mashariki mwa Syria, katika eneo ambalo pia kuna kundi la Wakurdi ambalo linaungwa mkono na jeshi la Marekani kupambana na waasi wa ISIS. Kurejea kwa waasi hao katika katikati mwa nchi hiyo kutokea kaskazini magharibi kumekuja siku chache baada ya Israeli kutangaza kusitisha mapigano na kundi la Hezbollah nchini Lebanon na Iran kuchanganyikiwa kufuatia mzozo unaoendelea eneo la Gaza. Na nukuu, "Swali linalobaki ni je, Russia ama Iran itaruhusu kundi la HTS kuchukua mji mkuu wa Syria wa Damascus?"
ama watajibu mapigo? Alihoji mwandishi wa Al Jazeera Sardar. Wakati kundi hilo likivamia mji wa Aleppo, Rais Bashar al-Assad amesema serikali yake itarejesha maeneo yatakayokaliwa na wanamgambo hao hata kama wanaendeleza uvamizi wao kwa kasi. Kauli hiyo ya Assad imekuja muda mfupi baada ya vikosi vya jeshi la taifa hilo kuwa katika mapambano makali na kurejesha mji wa Hama kutoka mikononi mwa kundi la Hay'et Tahrir al-Sham. Assad ametoa kauli hiyo alipozungumza na Rais wa Jumuiya ya Emirati Sheikh Mohammed bin Zayed, huku akisisitiza kuwa na nukuu, Syria itaendelea kuyalinda maeneo yake dhidi ya uvamizi wa vikundi vya kigaidi na ina uwezo wa kupambana nao na kuondoa hata kama mashambulizi yao ni mazito kwa kiasi kikubwa. Mwisho wa kunukuu. Kwa mujibu wa kamanda wa jeshi la Syria, wanamgambo hao wameshaua wanajeshi kadhaa wa Syria jijini Aleppo wakati wa uvamizi huo wa kutumia silaha nzito, silaha ambazo wamedai hazijafahamika waasi hao wamezitoa wapi. Hadi sasa tayari washauri wa kijeshi kutoka jeshi la Iran wamewasili mkoa wa Hama nchini Syria kuongeza nguvu katika jeshi la Syria kupambana na wanamgambo hao, huku rais wa Emirati Sheikh Mohammed akisema taifa hilo linaiunga mkono serikali ya Assad. Wakati Sheikh Mohammed akitoa kauli hiyo, Syria inatajwa kupeleka mashambulizi mfululizo katika maeneo ambayo yanashikiliwa na kundi la HTS, hususan eneo la Aleppo nchini humo. Kipande kifupi cha video kisicho na rangi kinaonyesha msururu wa magari yaliyokuwa njiani kuelekea Hama ikishambuliwa kutokea angani. Ndege za kijeshi za Russia pia zinatajwa kuendesha mashambulizi mazito ya anga dhidi ya vikosi hivyo na kuwaua wanamgambo zaidi ya 400 waliokuwa wakitanua wigo kutoka Aleppo kuelekea Damascus. HTS ni kundi kubwa ambalo limekuwa likikua kila uchwao na linatajwa kushikilia sehemu kubwa ya Idlib nchini Syria ambayo iko mpakani mwa nchi hiyo na taifa la Uturuki. Hay'et Tahrir al-Sham HTS ni kundi linalochukuliwa na Syria, Marekani na Russia kama kundi la waasi, japo lenyewe linajiita kundi la wazalendo linalopingana na ukoloni mamboleo na viongozi mapandikizi wa mataifa ya Magharibi. Awali lilikuwa likijulikana kama Al-Nusra Front ambalo ni tawi la kundi la Al-Qaeda nchini Syria, baadaye likajiita Hay'et Tahrir al-Sham baada ya kujitenga na kundi la Al-Qaeda. Ili kufahamu sababu ya kulipuka kwa mzozo huo nchini Syria, usiache kufuatilia sehemu ya pili kupitia Mwananchi Digital. Mimi naitwa Mgongo Kaitira.